Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara kuanza kutumia VAR. Tunajua VAR ni video assistant referee, yani ni kifaa ambacho kinatumika kumsaidia refari kuona yale matukio ambayo yana utata katika michezo ambayo inachezeka uwanjani. Katika ligi kuu ya NBC, katika michezo mitatu kutoka katika vilabu vyetu vikubwa ambavyo ni Simba Sports Club na Yanga Sports Club, tukienda kuanzia mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons, Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana kwa mkwaju wa penalty. Kwa mujibu wa refari wakati, basi mchezaji wa Tanzania Prisons aliunawa mpira, lakini kwa wachambuzi wengi walienda mbali na kuona kwamba tukio lile basi kungekuwa na VAR huenda lingemsaidia mwamuzi kutazama lile tukio na kujiridhisha kisha kutoa maamuzi, kwa sababu ukiangalia mchezaji hakuunawa mpira kisha ikaamuliwa kuwa penalty. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, tumeweza kumshuhudia mchezaji Fiston Kalala Mayele katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mbeya City aliweza kuonyeshewa offside, lakini kwa upande mwingine haikuwa offside. Tukio lilo watu wengi waliweza kutafsiri na kusema kwamba endapo ungekuwa na VAR basi ingeweza kumsaidia mwamuzi kutoa maamuzi sahihi katika tukio lile. Vile vile katika mchezo hapa karibuni wa Simba Sports Club dhidi ya Mbeya Kwanza, Simba waliweza kushinda goli la offside, ambapo mchezo huo Simba walishinda goli 1-0, ambapo goli la Simba lilipatikana kupitia kwa Clatous Chama. Lakini kabla ya Chama kushinda goli, mchezaji Meddie Kagere alienda kuugusa mpira, ambapo Meddie Kagere alikuwa eneo la kuotea, mpira ulimgonga beki wa timu ya soka ya Mbeya Kwanza kisha ukarudi kwa Meddie Kagere, na Meddie Kagere alikuwa eneo la kuotea akaupesi tu ule mpira kisha ikamsaidia Chama kuscore goli lile. Lakini kwa upande mwingine, kupitia kwa waziri wa fedha nchini Tanzania, hapa tukienda kumwongelea waziri anaofahamika kwa jina la Mwigulu Nchemba, kwa upande wake ameweza kuingilia sakata hili. Huyu ni kiongozi wa serikalini, ameweza kuingilia sakata hili kuhusiana na Tanzania kuanza kutumia video assistant referee, yani VAR. Ifahamike viongozi wa serikalini wana ushawishi mkubwa sana, huenda tukashuhudia kitu hiki kikatimia. Unapoambiwa kupitia kwa waziri wa fedha Mwigulu Nchemba kwenye Instagram yake ameweza kuongea maneno anayosema hivi: nitaongea na waziri mwenzangu anayesimamia michezo, bajeti ijayo tumtafutie fedha, tuweke VAR, yani video assistant referee, viwanja hata 10, tuweke nyasi bandia, kuondoa utaratibu wa kucheza mpira shambani. Haya ndiyo maneno yanayolalamikiwa. Otherwise Yanga jana they deserve a win, we denied a win, wakimaanisha kwamba hayo ni maneno ya kiongozi wa serikalini, waziri wa fedha Mwigulu Nchemba akijaribu kuongelea swala hili kwamba nchi ya Tanzania inahitajika kuanza kutumia VAR na kuboresha viwanja zaidi ya 10 kuwa na nyasi za bandia. Sasa mara baada ya waziri huyu kusema maneno haya, tumeweza kushuhudia wachambuzi wengi wa soka nchini Tanzania wameweza kuingilia sakata hilo kupitia kwa Edo Kumwembe, the legend living ama living legend. Huyu ni moja ama legend katika uchambuzi wa soka nchini Tanzania. Yeye anasemaje? Edo Kumwembe anasema hivi: Mheshimiwa Waziri Mwigulu Nchemba, yani ukiweka VAR viwanjani watakaoumbuka zaidi ni Simba na Yanga Sports Club. Matukio kama haya kuonewa Mayele jana ni machache sana kwa timu kubwa, wadogo ndiyo wanaoonewa zaidi plus na Azam. So hizo pesa bora tu zipeleke katika nyasi bandia, fact, akimaanisha kwamba iwapo nchi ya Tanzania itaanza kutumia VAR basi Simba na Yanga huenda zikaumbuka, kwa sababu Simba na Yanga ndio timu ambazo zinaongozwa kwa kupendelewa sana katika ligi kuu ya nchini Tanzania. Lakini kupitia kwa Ahmed Ali, huyu ni afisa ama meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, kwa upande wake na yeye ameweza kuchangia swala hili la kutumia VAR katika nchi ya Tanzania. Ahmed Ali anasemaje? Ahmed Ali anasema hivi: nimeona mjadala wa VAR, akapiga makofi akipongeza, ni mawazo mazuri, naamini nia ni kufanya mpira wa nchi hii uendelee kuwa bora zaidi, lakini kwangu VAR sio tatizo la msingi la mpira wetu. Tatizo la msingi wa mpira wetu ni sehemu ya kuchezea, akimaanisha pitch.
Tuna pichi mbovu sana nchi hii, ukitoa uwanja wa Taifa, Azam Complex na Kaitaba, viwanja vingi vilivyosalia ni changamoto. Mpaka leo viwanja vyetu vinapakwa chokaa kabla ya mechi, na baada ya muda chokaa inafutika, uwanja unakuwa hauna mistari. Mvua zikinyesha kidogo tu mpira hauchezeki. Mechi nyingi zinachezwa kwa kulazimishwa. Mfano mechi ya Mbeya City na Ruvu Shooting haikupaswa kuchezwa pale Sokoine. Ushauri wangu, kabla ya kuinvesti kwenye VAR tungejikita kuboresha viwanja. Europe walianza kuboresha viwanja vyao ndio wakaja kwenye VAR, na kabla ya kufikia kwenye VAR mamlaka husika wakaendelea kuboresha viwango vya waamuzi wetu, wapate semina za kutosha, wapate mechi kubwa za Afrika ili kuongeza uzoefu na kujiamini kwao. Tukishamaliza kuwekeza kwenye pitch ndiyo tunakuja kwenye VAR. Kwa mujibu wa Ahmed Ali, kwa upande wake ameweza kusema kwamba Simba kwa upande wao, kwa sababu ni meneja wa habari, wanachokiomba basi nchi ya Tanzania kwanza iwekeze katika viwanja hivi ambavyo vinatumika kuchezea. Wakishaboresha hapo ndipo walete mambo ya VAR. Kwa hiyo kwa upande mwingine huo ni kwa mujibu wa Ahmed Ali. Sasa kama umeweza kutufuatilia, umeweza kutuelewa, hebu nenda eneo la comment katuambie kwa upande wako, kati ya VAR na kuboresha viwanja kipi kianze kufanyika kwanza? Je, iletwe VAR? Na ikiletwa VAR, je, ni Simba na Yanga zitakazoumbuka ama ni timu ndogo? Na kwa upande wako nenda eneo la comment katoa ushauri kuhusiana na swala hili. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.